Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwamilokoko rowwominige wa 786, himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwamilokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwamilokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwamilokoko kwenye somo la leo. Mwamilokoko, karibu.
Baada ya kumaliza maelezo yetu ya bara la Arkas na batizo zake, sasa tuna haja ya kujua Uafrika ulitokea wapi, na hauwezi kuujua mpaka kwanza usimuliwe viumbe waliofanya kazi ya kuwaopareti watoto wa watu, kuwatoa ndani ya utu wao. Upate historia ya hao viumbe kwanza, ili ujue kwamba Uafrika ulitokea mbali. Viumbe majini tunaowasikia leo, si ndio mwalimu? Wako majopo tofauti tofauti. Ni kama hivi sisi ukija hapa duniani kwa watu, unakuta hapa kuna trafiki, wale ni askari jeshi, au hapa ni waalimu, wale pale ni wakulima, hawa huku ni wezi, hawa huku ni hivi, hawa wajenga manyumba, wale kule. Wote ni watu, lakini tuna section tofauti. Sasa na kwenye majini jueni hayo mambo. Nini kiliwaleta hapa duniani? Ukishatokea kujua hapo, ndo utakuja kujua sosi ya Uafrika. Majini wakati wanagawanywa kule kuja kufanya kazi ya mabwana mkubwa wao kutoka huko kwenye sayari ya kwao. Nendeni mkafanye kazi huko duniani, lakini nimeandaa majopo. Ina maana yule mkubwa sasa, kwa maana ya Mola wao, anaandaa yale majopo. Ndo leo unasikia kuna majina tofauti. Kuna jopo aina ya Sharifu, hamjawahi kulisikia hilo jopo la Sharifu? Duniani hapa liliagizwa kuja kuhakikisha linawashikisha watu imani zile za kijini, watu wazishike kwa nguvu. Ndo maana wakaitwa Al-Sharif, kwa maana watengeneza shari kwa yaliyekufa. Kwa hiyo Sharifu sio jini, Sharifu ni jina la jopo. Kama nilivyokutajia mwanzo, hawa ni nani? Wakulima. Wale nani? Wafugaji. Hawa nani? Wajenzi. Kwa hiyo sikiliza hili jopo la kwanza sana kutajia. Liletwa duniani lije kufanya kitu gani? Hili jopo la kwanza likaambiwa, nendeni huko muhakikishe wananiabudu mimi Mola wenu, na mpite kwenye kaburi zao zote na mfanye mambo mnayoyajua na mliofundishwa, muhakikishe kwamba mnadili na hatua zao za waliokwisha kufa kule kwao, na muwaundie shari kwa kila watakapolala na kuamka, mpaka wahakikishe wanatii hili la kwanza. Hawa ndo wakaitwa Al-Sharif, waunda shari ndani ya wafu.
Jopo la kwanza likafanya nini? Likakamilika, likaja. Leo mpo tu watu wanajinasibu, sharifu wangu huyu bwana. Mwalimu, tunakwenda kuijua so sino maana yake. Hilo jopo likaja, limetumwa kazi yake na lina mabwana mkubwa na vitengo mle. Kila jopo lililoagizwa lilitumwa na mikakati na mwenyekiti wake na nini hivyo. Ni kama vile nenda taasisi yoyote ile utakuta lazima kuna mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna mambo mengine. Na wao ni hivyo hivyo. Wanakuja sasa kwa watoto wa watu. Hawa wakaja kukaa humo, wanataka wahakikishe wewe unaamini imani yao wao iliyotoka kwa Mola wao, wewe kuhusudu hilo. Masharifu wakawekwa hapo, wakakaa kuifanya hiyo kazi. Ndio maana nawaambieni yako mambo ni magumu sana mtu kawaida kuyajua. Lakini kwa sasa ni nyakati za kufanya nini? Za kuyajua. Kwa hiyo unaona vurugu sasa ndani ya imani. Jini kaja kapanda pale. Wewe mbona usali wewe? Kuna mtu akikaa pale asali majini yake atamnyonga. Ni jopo la kwanza hili. Liliwekwa kwamba lihakikishe hilo jambo linatimia. Natoka kwenye jopo hilo la kwanza ambalo kazi zake si ngeni, nyie mnaziona zinaendelea tu. Na hao ndo wakaitwa masharifu. Kwa hiyo sharifu ni jopo tu kule, wala sio ukoo wala sio kabila kule. Ni jopo ambalo liliundwa kwa sababu ya kwenda kufanya kazi fulani. Wakaja Subiani. Alsabiuna kwa maana ya Subiani ni wale majini waliandaliwa waende wakakae sehemu ambako kuna mali wao wasimamie. Mtu yote asende akapata ile mali kwanza mpaka wao waweke mkataba na mambo yao. Masubiani wakapewa nini? Wakapewa kazi hiyo. Jopo la ngapi? Katengwa kule, mambo mengine. Ni majopo tofauti hao. Ni viumbe wa aina ambao wanafanya shughuli ni viumbe wa aina moja wanafanya shughuli za aina tofauti, lakini kwenye kikao wakija kukaa wao wanakuja kuainisha maana yao ni moja, kwamba la kwao ulio limekamilika. Hawa wanakaa upande wa mali sasa. Ukitaka kwenda kuchimba korongo fulani pale, unasikia kuna jini fulani katokea pale kamnyonya mtu damu, mnakimbia. Ni nini? Walikwisha weka kwanza askari pale, mtoto wa mtu akija pale, mkiua watu wawili hapa wanakimbia. Hawawezi kuja. Jopo aina ya subiani hilo ndio likachukuliwa likawekwa pale, likabaki linasimamia. Jopo la ngapi hilo? Linakuja jopo la tatu. Jopo la tatu ni maimu. Katika majini kuna jopo la maimu na maimuna ni majopo ya kike katika wale. Hawa wakaundwa kwamba waje wasimamie mazingira yote kunakonyweka maji, mazingira ya mito mikubwa, mambo gani na nini. Walimu leo mnaona dunia eti ni rahisi hivyo mnavyofikiri. Wakaja wakakaa humu pembezoni mwa bahari, wamekuja wameweka huku fulani. Maimu ni wa kiume, maimuna ni wa kike, wanasaidiana humu, panda huku shuka kule. Hili ni jopo la ngapi? Wanakuja wanafanya mambo yao. Kuna hiki na kila, toboeni sehemu fulani tumlete mafuriko hivyo, wakikimbia hivyo, wakipoteza mwelekeo, tunamaliza mipango yetu. Wakawekwa upande wa maji hao. Mipango inaendelea. Jopo la ngapi? La tatu. Likaja jopo lingine la nne, shabihusi.
Hao kazi waliopewa wakaenda wakaelezwa, mnaona huku angani huku si tumeweka antena zetu na satellite, nye kazi yenu kuzungukaga humu. Hivyo amuonagi vimondo? Walimu wao naonaga mwenyewe. Wamama amuonagi vimondo usiku? Si mnavionaga? Wale ndo walinda zile satellite zao. Kule juu waga kuna vitu wameweka kwa niaba ya kuweka decoder za kutazama nyumba za watoto wa watu zote, kuchukua habari kupeleka kwa Mola wao. Nani Mswahili anajua hivyo? Wakaweka hilo jeshi la angani, ndio linaitwa nani? Shabilhusi. Wakasimama huko angani, wenyewe ndo kazi kupita huko, wanakwenda huko. Huko juu kuna madikoda mengi tu, wameweka mambo yao, ripoti zile wanakusanya. Ndio kikalia hapa anasema imani ya Mwenyezi Mungu bana. Sasa kwanza, kabla ya kusema imani ya Mwenyezi Mungu, sikiliza kwanza. Wewe mpenda kumsingizia Mungu kwamba haya ni ya Mungu, sikiliza kwanza. Hawa huko angani na wenyewe wanaendelea, wanafanya ya kwao. Taarifa za anga wanachukua, wanapeleka kwa mkurugenzi pale, wanakuwa wanaenda wanakagua fulani huko angani kunakuwa kuna vitu hivi na vile. Hivi ndivyo mtoto wa watu amevyofanyiwa. Jopo la ngapi hilo? Unatoka jopo hilo la 4 unakuja kwenye jopo la 5. Afriti. Hamjawahi kuwasikia? Wameokaa humo wanajua. Utasikia Afriti minaljini na hivyo wanajua. Wale ni jopo lile limeandaliwa lenyewe, kazi yake ni kuja kaeni kwenye hizi barabara hizi zote hizi. Nye mkipewa agizo, hakikisheni wale waenda Morogoro basi watu 60 wamekufa, tunataka watu 30 kule wafe, tunataka kule. Hawa ndo waua watu wamewekwa humo kwa lengo lao kuwa wanakamilisha mipango ile. Hao ni jopo la ngapi mwalimu? Ambao ni wanani? Hao ni Afriti minalijini. Hao kazi yao warembi, wewe ukishakuwa hujui Mungu hawanaga mambo ya kupaka wanja. Wenyewe akikuona tu umeingia kwenye saiti zao na unatakiwa kwamba supu ikatumike, moja kwa moja wanakuwakilisha pale. Kwa hiyo mabasi humu yameshinda kutwa kucha, maajali, watu kufa, watu wanakaa wanashikana wao kwa wao urozi. Kwa nini nahadisia haya majopo? Ndo utakuja kujua maana ya Uafrika huku mbele. Hawa viumbe wamekaa hivyo kwa kufanya kazi safu tu safu. Wanaulizana kwenye ya kwao, kwenye kila jopo, nyie mbona hamfanyi kazi vizuri, nyie mbona mko hivi? Kirahisi rahisi mwalimu, unaweza ukajua Mungu kiharaka haraka humo ndani ya hao waja waliokaa humo na kupangwa hivyo. Unaweza ukajua Mungu kirahisi? Jopo la 5 kuelekea la 6 unakutana na hao walimwengu wamekaa pale, wenye kazi yao ni chinja chinja. Huyu hapa damu zimekwisha, ni jambo hilo limekamilika. Huyu hapa iko vile, ni mambo fulani yanahitajika. Watu wanakufa vifo wasivyovijua. Sababu kubwa tu waendane na misingi ya viumbe hao. Na lengo mkisha taifishwa kwa mengi na mkazoroteka, nyie mtafata hizi imani zao, mtake msitake, kwa sababu nyie utu wenu samtaki tena. Utu wenu tena nyie mkihadisiwa naambia haya mambo ya utu ya nini bana? Tunataka tupae angani twende mbinguni kabla. Tuenda kwenye mwezi wafanye mambo ya utu ya kazi gani? Naambia sawa.
Ukiachana na utu, wewe unajua sasa kwamba ukijifanya wewe ni mjanja chini ya hii lami hii, wewe ukitaka kujifanya ni mjanja, mimi nakuhadisia haya kwanza ujue kuna wajanja zaidi ya naisha kutwa na wao wamekuweka kwenye decoder. Ili usikae kwenye zile decoder, lazima umwabudu Mungu mwenye vyote. Ukimwabudu Mungu mwenye vyote, hivi viumbe vyote hivi, hakuna kiumbe kinaweza kupata taarifa zako hata kimoja, hata kimoja. Lakini ukikaa kwenye himaya yao, tamaduni zao, imani walizoleta, moja kwa moja wewe unabaki hapo kuwa ni mtumishi humo na utegemee chochote kwa haya. Jopo la ngapi mwalimu? La sita, eh? Hao ni wauaji hao. Nakuja jopo la saba ambalo na lenyewe linaitwa Afriki. Kuna Afriti T mwisho na kuna K mwisho. Tulieni kwanza tuseme. Sijui mwalimu naeleweka vizuri eh? Afriti sio shamuelewa. Sasa iko na jopo la Afriki. Afriki ni jopo la kijini lililoandaliwa kuja kumfanya mtoto wa kiume aende akaolewe pale, mtoto wa kike hapa aende kusagana na mwenzake, na mambo gani wao wakaja wakasimama hapa, na wana wakurugenzi wao wa kuandaa kila kitu. Hakikisheni wale wamekuwa mashoga wote wale. Tengenezeni hizi huduma, sisi tunawaambia kwamba ni huduma fulani na mambo gani, chukueni hizi huduma nendeni kawekeni mle. Natumia leo wa baba ni vilio. Au vilio hamvisikinyi? Si vikubwa? Tunaambiwa tunaletewa huduma fulani zimetoka mataifa, zinakuja zinawekwa pale. Hizi huduma zimeandaliwa huko na watoa somo ya lile huduma ni hawa. Hawa ndio Afrika. Usikie chanzo, usikie hapo. Hawa ndio Afrika, jopo la saba. Kazi waliopewa na mabwana mkubwa wa kijini kwamba hakikisheni watu wametoka kwenye utu wao, lakini sio kwa kufanya mambo mengine, waende kinyume na ule utu. Naeleweka mwalimu eh? Unaenda kinyume na ule utu. Mwanaume sasa leo umechukua jumuiya yako ya kuolewa, tunaenda hivi. Na mnaziona zimevuma duniani, ziko nyingi eh? Sasa hawakuanza kwetu. Ndio maana ya mimi kukusimulia hivyo. Walianza huko huko bara la Ulaya na sehemu mbalimbali, Maafriki wakaanza kufanya kazi zao huko. Wale waliokaa chini ya misingi ya hawa, kwa maana wale waliefatishwa misingi ya hawa Afriki wakakiri kwenye misingi hiyo, hawa ndo wakawa Afrikaans. Tuita bele ochi longe bacha. Wale sasa wameokaa chini ya misingi hiyo, bana, sisi tumekuwa hivi, tumefanya mambo moja mbili tatu, tumekubaliana na hatua hizi. Hawa ndo wakawa Afrikaans, waathirika wa Afrika. Kwa hiyo hawa hawakuanzaga kuwa watu wa huku bara la Arkas. Waafrikansi walianza kutoka Ulaya, manchi ya Sweden Na kupita huko huko ndo walianza kuwafanya watu wa Ulaya wakawa kwanza wa Afrikaans kwenye hayo. Baada ya vile vizazi kuwa vingi, vimeisha yaishi hayo maadili na mambo yake, watu wa Ulaya sasa wakaanza kuchukua hivi vizazi kwenda kuvipeleka sehemu mbalimbali. Tuitabele ochi longe wata Waafrikansi wakatolewa huko bara la Ulaya, wakasambazwa sehemu tofauti tofauti kwenda kuifanya hiyo kazi, na wakawa wakichagua mwanamke, hawachagui mwanamke tu ili mradi, si ndio? Wanachagua mwanamke ambao wanaona pale ule kajiremba, kucha zimekaa vizuri, ndo wanawekeza. Wakawa wanataka vizazi vyenye muonekano mzuri, na wanaume ikawa ni hivyo hivyo. Waafrikansi wakatolewa huko wakaenda kumwagwa hapo Johannesburg ya South Africa. Ni watu hao wakaenda wakamwagwa pale. Wewe fika hata South Africa kesho, wewe uliza Africans ni watu gani? Watakwambia wale pale. Leo hujajua maana ya Africans. Ndani ya jopo la saba hujaelewa mwalimu. Si umeelewa vizuri? Wewe ni Mwafrika. Eti mwalimu, na wewe ni Mwafrika. Hautaki Uafrika. Haya. Labda tutaendelea kuzungumza na mama zetu. Pengine Uafrika unawapendeza. Sijui mwalimu naeleweka. Jopo la saba la hawa viumbe ndio jopo la Afrika ambalo liliunda madhara ya kuwabadili watoto wa kiume kuharibikiwa na misingi mnayoiona leo inatengenezewa taasisi kubwa duniani. Hawa waliosimamia msingi wa kuharibu jinsia, hawa majini ndo wakaitwa nani? Africans, na wale walioathirika ndo wakawa ma-Africans. Kwa hiyo mitindo hii ilianza miaka mingi kupitiliza. Sasa nyewe mnaona leo tu tumekuwa tuko taifa hivi, hayakuanza juzi wala jana. Walivyoona nchi fulani zinaanza kuendelea, wanawachukua wale watu wanawaleta kwenye nchi yenu, wanaweka. Hao wanaenda wanafurahia, mwanamke mrembo huyu bwana, nimempenda. Ukifika ule mwanamke hataki mambo ya uwanauke moja kwa moja, na yeye anataka uwanaume. Mwanamke huyo katoka kaenda kamtafuta mwanamke mwenzake moja kwa moja, na yeye kawa mwanaume mwanamke mwenza. Nyuma ya haya mambo, huku nyuma ya viko viumbe vinafanya mambo haya kuhakikisha watoto wa watu wanabadilika kwenye misingi. Alafu nyinyi mnakaa kazi kulia na hii serikali. Hii serikali zetu hizi ndio mmekalia kazi ya kuzipigia kelele. Serikali hazioni. Serikali hazioni zinakaa. Mwalimu, serikali si hawa watoto wa juzi tu wametoka hapa, mtu anachaguliwa ubunge hapa anakaa. Si watoto wetu hawa. Ataenda kujua hayo bila kuambiwa. Nachukua hiyo nafasi na waambie. Nikikwambia wewe, nimemwambia Mtanzania, nimemwambia Mrundi, nimemwambia Muarikas na mtu. Hili vurugu heka heka, tuko kwenye mambo fulani, fatana na imani fulani za kilimwengu. Ndani ya imani hizo, ndani ya mambo hayo, ndio kuna mikakati hiyo. Kwa hiyo tukiendelea kuishi ile misingi, tutegemee tu hayo. Sasa kuna watu ndani ya hizo hizo imani tofauti hizo za kilimwengu, hiyo habari hawajawahi kuambiwa, wao wanakaa pale wanapinga.
Sijui mwalimu naeleweka eh? Kumbe yule anatetea utu wake pasina kuwa ndani ya utu wake. Yaani kakaa kwenye tamaduni za wale wa viumbe, alafu yeye anakaa mle, mwanaume asiolewe. Misingi hiyo ilipangwa na hawa waja, wametoka ulimwenguni, wameleta ya kwao, tukiyashika na kuabudu kwa mamola wanaowataka wao, sisi ndio tunatakiwa tuishi hivyo. Sasa huyu ambaye bado hajajua wala kujulishwa, lakini yuko ndani ya ile tamaduni, unaona kakaa pale anakomaa, hakubali wanaume kuolewa. Kumbe yule tu amesimamiwa na utu, alafu njia za utu hafanyi nini? Hazijui. Kana kuwa bingwa kutetea pale, bingwa. Akifika kwenye ngazi zake kubwa kabisa, anafika anambia, wewe mtoto, si ndo tulikupa makaratasi pale ukasoma, hebu tulia pale. Achana na hizo habari kuhubiri hubiri. Hebu tulia. Hebu zungumza tu mambo machache haya na nini. Sasa kiongozi mkubwa pale imekuwa kwaje? Nimecharukia hizi sasa siku. Mbia ati sasa utacharukia sio vijua. Sasa ukienda kwa wanaojua kule kwamba haya mambo yapo kwa nini? So unafika kule tu wanakuambia achana na hizo habari. Kwa hiyo kuna mtu kawekwa katikati humo, lakini yeye chanzo hafanyi nini? Hajui. Kwa hiyo huyu ni rahisi kuona, mbona hichi kitu si sawa? Ngoja nizungumze. Ni kweli anazungumza si sawa, lakini anajijua ndani ya asasi alimo inasemaje? Hajui. Ndio maana nikakupa somo la kukwambia uje kuujua Uafrika umetokana na mazingira gani. Sasa wakati ukoloni unakuja na mambo yake na nini, wakasema bila shaka hawa ndio tuchukue yale maadili yote tuwabatize. Kwa hiyo Afrika, fanyeni kazi zenu kule na muendelee na hao watu. Hao wakachukua hayo maadili, ndio ingia kwa mtoto wa mtu sasa. Yeah. Ukifika hapa, mmoja kushoto, mwingine kulia. Huyu kushoto, huyu kulia. Watu wakakaa jela. Wewe unatoa sauti hapa, unakaa kwenye mtandao, unatukana serikali yenu, unatukana wabunge, unatukana mawaziri. Kwanza elewa, alafu ndo uchukue kwanza ukawatukane wale. Chukua kwanza nafasi ya kuelewa. Lakini we hujaelewa na wale hawajaelewa, mtatukanana mpaka jua litawaka usiku. Na umo kwa kuona sasa, baada ya watu kusimamiwa na hayo, wakaambia hizi ni haki. Hizi ni haki za binadamu. Kwa hiyo maisha hivyo yakaendelea. Tukaambiwa sasa kuna habari za haki, kuna habari za nini na nini, haya tukabaki naye. Lakini ukisikia habari ya kuambiwa sasa huu ndo Uafrika, si ndio maanake? Jijue kwamba ni jopo halisi sasa ambalo ndo lilivaa hilo jukumu. Hao wengine kwa sababu wako humu na wameshatekeleza ya kwao, sasa hawa Afrika ndo wanatakiwa wakamilishe malengo yao. Sasa haya malengo wakati yanakuja kukamilishwa, unasikia duniani sasa kuna tamko linatoka ambao wanajua hii misingi ya hawa. Anakwambia mbona ni haki yao tu, wala si vitu vya matatizo. Waacheni wawe hivyo. Unakaa ukimtazama huyo anayezungumza hivyo, ina maana hata kwenye swala la kuoana haikubaliki hata kusema labda ataolewa kwa mke wa pili. Lakini we mwanaume unapewa haki ya kwenda kuolewa. Sasa hizo haki zinapampiwa moja kwa moja unakuja unapewa. Leo nimekupa chanzo chake, nimekupa mantiki zake, maana hivyo viumbe walivyopanga, Na yote wanayoyafanya ndani ya jamii ya watu. Ndiyo maana ukimwona mtu ambaye anaitwa mtu mwenye akili akiyasikia haya tunayoyasema, kuanzia siku hiyo ndo kufuli kichwani mwake imeondoka. Ile kufuli ile ilowekwa siku hiyo ndo utaiona imetoka, anaanza kujiuliza ilikuwaje. Mwalimu wangu, sisi waga sio wa Afrika. Akina mama, sisi waga sio nani? Sisi sio wa Afrika, sisi ni watu. Mkiona mama hapo mmekaa vizuri, mnatuzalia watoto, vijana wanakuja, mjijue nyewe ni watu. Habari za Uafrika mzisikilize kwa umakini hizo. Na huu ndo ukweli wa mwanzo na mwisho, kwamba nyuma ya hizi attendance, nyuma ya hizi agenda na mambo yake mengine yote, uko nyuma. Ukiona mambo yote yanafanyika hapo, lakini wewe unajua nyuma kwanza kuna hatua za kiroho ziliwekwa kwa watoto wa watu. Hamwezi kutawaliwa hivi hivi. Kwa hiyo kuna mambo yaliwekwa kwanza, muache misingi. Mtaachaje misingi kwa kutaka wenyewe? Haiwezekani. Taziko roho humu zinafanya hizo kazi. Kwa hiyo dunia ya leo, hata wewe ukiona unaabudu, ukae kwanza unatazama kile ulichokiabudu, alafu tazama historia yake. Alafu kisha ipata, anza kutafuta Mungu waga yuko wapi na anasema na nani. Toitabele ochi. Longe batani. Kwa kufunga somo hili, naendelea tena kuhakikisha na kusema sisi huwa sio Waafrika. Sisi ni watu wa Arikasi. Uafrika ni ubatizwa wa kutenda dhambi kwa kuwekewa roho za viumbe wengine nyuma yetu zitufanyishe dhambi hizo. Baada ya kubaki tunatenda hayo mazambi, si ndio tunabaki kuwa ni Waafrika. Ndio maana utaona ni watu fulani wa kudharaulika. Hata ukitazama kwenye sura ya duniani kwamba ni watu wasiotaka kujuaga kama kwao kulikuwaga kuna Mungu, hawakutakaga kujua kama kwao kulikuwa kuna roho za wazazi wao, hawakutakaga kujua kama kwao kulikuwa kuna ukweli. Yamekaa vitu, yamekaa kama miti, yaani kila kitu yenyewe ni kufataga tu. Litenge li mtu linaloitwa li Afrika liweke pale, alafu mwambie wewe nionyeshe imani ya kwenu kabla hizi hapa zilizokuja. Wewe nionyeshe imani yenu ilikuwa ya kwenu wewe. Wewe unajiita Mwafrika nionyeshe ya kwenu iko hakuna. Wewe unaenda shule unasoma nini, unasema unaandika, una write vizuri. Sema yes, msomi mzuri, unatusomea vizuri. Hebu tuonyeshe nakala za kwenu. Ziko wapi? Wewe unajiita msomi. Kwamba hizi ndo nakala sasa sisi ni sasa baada ya kupewa hili tusi, baada ya kupewagwa hili jina, wakajua moja kwa moja ni washenzi watakaoendana na misingi hii. Wao wakabaki pale nyuma. Saidieni Afrika, saidieni Afrika, yani saidieni mafirauni wasiojijua. Wale mafirauni wasiojijua wanafanyiwa kila kitu, hawawezi kuuliza wala hawataki kujua kwamba ya kwao yalikuwaga yako wapi. Wapelekeni sasa mchele wale, wapelekeni msaada wa unga, wapelekeni nini. Ndio hichi unaona tunafanyiwa sisi leo. Tuna ardhi kubwa hizi zote hizi, lakini tunaletewa mchele, tunaletewa unga. Wakatuita hivyo Afrika, kwa maana mafirauni hawa wasiojitambua, kwa maana watugeuzwa, tolewa kwenye mantiki ya kiutu, unaenda kuishishwa kwenye mambo ambayo sio ya kiutu, na umeang'ang'ana mle, na ukiambiwa pa unaanza ngumi. Na unapigania nini mwalimu? Namtetea Mola wangu. Ushaambiwa Mola wako yeye ndo ana nguvu, anajua kila kitu.
Mola mwenye nguvu wewe unakaa tena kumsaidia? Si ndio hoja zilizopo? Mola ambaye ana maguvu ana mavitu gani? Sasa wewe umekaa tena kuchukua tena bunduki na panga. Sasa ina maana yeye nguvu zake ziko mpaka mimi nikachukue panga kumsaidia. Maana yake wakajua wazi haya akili zao hazitumiki. Na hayo ndo Maafrika. Kwa hiyo nyie viumbe fanyeni shughuli zenu tuhakikishe wameharibikiwa mwanzo mpaka mwisho. Kazi haikufanyika ndogo mwalimu. Kazi haikufanyika ndogo. Huko nyuma wazazi wamepigana, wamefanya vitu gani? Haka kaakiba akawa wamekatunza kwa niaba ya Tanganyika, mje mpate neno hilo na mjue kwamba ukweli wenu ulikuwa uko vipi. Mkisha ujua huo, mkisha ujua alafu mkaupinga, wazazi wenu wanakuwa wamepata picha. Wamepinga na lile eti Mwalimu Gintebe na nani fulani fulani fulani. Nadhani mmenielewa, eti mmenielewa. Twendeni Zugriga la tukapumzike. Wewe Mungu tusaidie. Mungu gani? Wewe una wako Mungu gani? Wewe utaenda kutaja Mungu ambaye maadili yake ufate. Wewe lia na Mungu, lakini kaa na msingi, utaona haya ninayokuambia mimi hapa. Kwa hiyo ukiona wametutengenezea picha ya kutuambia kwamba hao ndio Waafrika, maana yake ndio picha tulowekwa. Tubaki humo na hawa viumbe sasa wanabaki wanafanya hiyo kazi yao. Kwa hiyo ukipita mashule huko wapi, ni vilio vikubwa watoto. Mimi nadhani wengi mnachukua simu mnacheza game. Hamkai kuangalia vilio vya wazazi, watoto imekuwaje. Wale watoto sio hivyo. Mbona watoto wa siku za nyuma hawakuaga vile? Ina maana kuna setup iko huku nyuma ambao wakiingizwa tu haya mashule yote haya, ina maana wale waja wanaenda wanaingia kwenye zile shule. Wameingiza watoto wangapi leo? Watoto 150. Hakikisheni hawa tumewarejesha kwenye mipango yetu. Sasa nyie lengo lenu nini? Mnakaa mnajidaia kuzaa. Nimezaa watoto wa kiume pale. Ndio tumezaa watoto wa kiume waje kuwa kwenye hatua hizo. Kwa hiyo tunarejeshwa sasa. Tunaambiwa kama ni kuharibikiwa, tumeharibikiwa pakubwa sana. Na baada ya kulisikia hili, kama ni kufanikiwa, tumefanikiwa pakubwa sana. Kwa sababu mtu ni neno na mtu ni agano. Lile linalokuambia kwamba tuliharibikiwa hapa, ukitaka kuuacha ule uharibifu utafuata kitu ambacho kinatengeneza. Kwa hiyo kinachotengeneza sisi ni cha wazee wetu hapa, kinatueleza. Lakini haya yote haya, umezaliwa sasa, waja moja kwa moja ni wenye paji hizo, nakuja nakwambia ndugu yangu, hawa viumbe wamekaa humu wametufanyia mambo haya na yale. Kwa hiyo ukiusikia Uafrika leo, kaa uwe unajua kwamba Uafrika ni pandikizi iliyowekwa kwetu, lakini ya kuathiriwa kinamna ya maisha mazima, ndo Uafrika. Iwe kuamini utabakia kuwa hivyo, iwe kiuchumi utabakia kuwa hivyo, kimaadili utabakiaga kuwa hivyo. Kila kitu kitaharibika tu, kwa sababu roho zilizowekwa nyuma ya huyu mtoto alioitwa Mwafrika ndo haya nimeyoyahadisia hapa. Na asipojua utu wake kutoka kwa wazee, ambao unaelezwa kwamba utu wetu ndo umoja wetu na Mungu wetu ni jina lake ni mmoja, tukalisimama hilo tukaabudu kwa Mungu. Usijipotoshagi mwalimu, usijipotoshagi.
Jijue tu kwamba wewe umesha ingia kwenye jopo na huwezi. Kwa hiyo maana yangu kubwa na pana ya kutoa somo hili ni mtu yoyote ambaye ana akili hawezi kujiita nani? Mwafrika. Katika masomo yote huko ambayo tumezungumza, jamani, mimi Mwafrika, ni lengo yule aliyokuzwa ndani ya diplomasia ile hawahi kukuelewa tu kwa uharaka. Ukiishi ndani ya Uafrika unaishi ndani ya hayo maadili niliyoyasema hapo. Ukirudi ndani ya utu unarudi moja kwa moja katika hatua ya fumbakasana mwasi Kibantu. Tuitabele ochi longe bata. Kwa hayo machache niendelee tu kushukuru kwa sababu masomo yanaendelea, lakini bila shaka kila siku ni siku ya somo moja. Angalau tujue tulipotereza. Tusitaki tu kujua tulikoenda kufanikiwa kwamba tutapataje. Tujage tujuage tulikotereza, kwa sababu huwezi kufanikiwa huku wewe umewekewa uterezi. Ukipita kule umeorojeka, umedondoka, wenzako wanakimbia, we mpaka unavuka huo ukuta, watu waishafika Gongo la Mboto. Sasa huu uterezi tuliowekewa ndo mimi nautolea somo mwalimu. Ndo mimi nautolea somo hapa kwamba tukishikamana na hili, tumeshikamana na hilo la wazee wetu, na haya mengine ya ubatizo tutawaachia watu ambao walileta hayo mambo. Tuitabele ochi longe bata.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwamilokoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwamilokoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Ni wakati wetu wa furaha kwa kukutana pamoja kwa kumbukumbu ya mtu wa kwanza na mke wake, yeah. Tusipofanya hatuwezi kujua mwanzo wetu ulikuwa wapi na tutaishia wapi, oh, wapi. Kwa maana lenyewe ndo tunzo liliyetunza agano letu mimi na wewe. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Mambo tuliyoaswa kwa wazee ndiyo mambo muhimu kabisa ambayo si tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Na mambo hayo ni kujiimiza akili zetu Tuhakikishe tumerudisha umoja wa utu, tukiona tumeliweza hilo, tumefanikiwa kwenye dunia. Tukiona tumelishindwa hilo, tumeharibikiwa kwenye dunia. Kwa maana hilo ndo jukumu tulilopewa sisi wote, sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Na kazaliwa Mwamilokoko RowWominige mtoa Mungu kwetu, kwa kuja kutoa ufunuo, kila mmoja ajue kwamba hili ndo jambo letu, na kila mtu ana kwao, ila sisi wote na watu wote tuna kwetu. Bila shaka kwao na mtu hapawezi kufananishwa na kwetu, ambao tupo hapa tumekusanywa na upendo na mapenzi ya kimungu. Hakika tumejali na tutaendelea kujali, kwa maana ndo maisha yetu katika kumtii Mungu aliyetuumba. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote. Elombe umoja wa watu ulotupasa sisi watu wote, tuliojua ukweli wa Mungu, kuzingatia mambo yaliyofunzwa kwa wazee, tunayaishi tunayatenda, ndiyo yanayotufaa sisi wote.